Kila makusudio ya adui tunaondoa leo kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo popote pale, tunaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo ipite ikasafishe, ipite ikasafishe, ikaondoe mawaa yote, ikaondoe chochote kisichofaa. Damu ya Yesu Kristo ipite mpaka kwenye misingi ya ardhi, ipite ikaondoe leo vikwazo vyote vikaondolewa leo, chochote kizuizi kikaondolewa. Hiyo damu inenao mema inapita asubuhi ya leo, inapita nyumbani kwako, inapita kazini kwako, inapita kwenye biashara yako. Hiyo damu ya Yesu Kristo tunaiachia kwenye ofisi yako, tunaiachia damu ya Yesu Kristo ipite ikaondoa chochote kisichofaa asubuhi ya leo. Hiyo damu ya Yesu Kristo tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kila mahali, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikaoshe, ikatakase kila dua zao, sala zao za uharibifu tunaziondoa leo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunasafisha anga kwa damu ya Yesu Kristo. Popote ulipo, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ipite ndani yako, ipite kwenye nafsi yako, ipite ikaondoe kila kikwazo chochote kikaondolewa leo, kila kizuizi chochote leo tunaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Ni siku njema leo, damu ya Yesu Kristo inapita kila mahali, haina kizuizi. Hiyo damu unapoiachilia inakwenda inaondoa kila uharibifu, inaondoa kila kusudio la adui linaondolewa siku ya leo. Damu ya Yesu Kristo ipite, pita ndani yako, ipite kwenye familia, ipite pale kwenye familia yako, iondoe chochote kikwazo, ipite kwa watakatifu wa Bwana, ikaondoe makando kando yote, ikaondoe chochote kisichofaa asubuhi ya leo. Hiyo damu ya Yesu ipite, pita, itakase, ioshe, itakase asubuhi ya leo, ikutoe katika maangamizi yoyote, makusudi yoyote ya adui yasiyopata asubuhi ya leo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Wewe na mimi ni watu tulioitwa na Bwana. Asubuhi ya leo tunajitakasa kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Asema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya, Bwana, na kutafuta uso wa Bwana, atasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi na kuponya familia hiyo na kuponya watoto wao na kuponya maisha yako. Asubuhi ya leo tunaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo ipite katika kila pembe ya maisha yako, ipite katika kila sehemu, maeneo yote tunaachilia damu ya Yesu Kristo ipite, iwatakase, iwaoshe, iwatakase asubuhi ya leo. Hiyo damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ipite damu ya Yesu Kristo kila mahali. Nyunyiza damu ya Yesu Kristo, nyunyiza hiyo damu ya Yesu Kristo. Tunanyunyiza damu, tunanyunyiza hiyo damu ikaondoe chochote, walale wote wa adui ukaondolewa na hiyo damu. Hiyo damu ya mwana kondoo inenao mema asubuhi ya leo. Ufunuo 12:11, nao walioshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ndiyo damu tunayoitumia asubuhi ya leo kuondoa chochote mawaa, kuondoa giza lolote, iwe nuru, iwe nuru. Hiyo damu ya Yesu inapita, inapita katika fahamu zako asubuhi ya leo, inapita, inaondoa chochote cha adui asubuhi ya leo. Katika kanisa inaondoa, inasafisha, inatoka. Bwana, damu ya Yesu Kristo inapita, pita damu ya Yesu Kristo, pita na nguvu zako asubuhi ya leo, pitisha hiyo damu ya Yesu Kristo kila mahali, pitisha kwa watumishi, pitisha Bwana kwenye neno la Mungu lipite, damu ya Yesu Kristo ipite ikaondoe chochote kisichofaa. Achilia hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo kwenye magonjwa, ikaondoe magonjwa yote. Damu ya Yesu Kristo, achilia hiyo damu ipite, ipite katika familia yako, achilia hiyo damu ya Yesu Kristo ipite nyumbani kwako asubuhi ya leo, ikaondoe chochote kisichofaa asubuhi ya leo. Damu ya Yesu Kristo pita, pita na nguvu zako asubuhi ya leo, ikaoshe, katakase, ondoa chochote kisichofaa asubuhi ya leo. Tunatumia hiyo damu ya Yesu Kristo kuyeyusha na kuharibu na kuteketeza chochote kisichofaa asubuhi ya leo. Tunaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo ipenye katika maisha yetu, ipenye katika mawazo yetu, ipenye makazini kwetu, ipenye kwa watoto wetu, ipenye kwenye anga la kwanza na la pili. Hiyo damu ya Yesu Kristo tunaitumia hiyo damu ya Yesu Kristo ipite kwa wale vijana wote walioko mitaani, ikawatakase na kuwatoa katika uharibifu. Asubuhi ya leo tunaituma hiyo damu ya Yesu Kristo iwatoe katika maangamizo. Damu ya Yesu Kristo ipite, pita ndani ya kila mmoja wao, pita kwa watoto na vijana wote, ikaondoe kila roho ulevi, uzinzi na uasherati. Asubuhi ya leo tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikatoe, iwatoe huko katika maangamizo, katika mashutumu yote yale. Damu ya Yesu Kristo ipite, pita na nguvu zako asubuhi ya leo. Tunaipitisha hiyo damu ya Yesu Kristo, tunaiachilia hiyo damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya hiyo damu yako inaonena mema asubuhi ya leo. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante Yawe kwa sababu umetusafisha, umetuondolea kila mawaa, umetuondolea kila uharibifu asubuhi ya leo. Hii siku ni siku njema uliyoifanya, watu watafurahi na kushangilia. Hakika watauona wema wa Bwana katika nchi walio hai. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.
Ah.
Bila Yesu hatuwezi. Siwezi chochote. Namtegemea Yesu.
Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu anataka kutuponya. Mungu anataka kututembelea asubuhi ya leo. Twende mbele zake kwa unyenyekevu. Nenda kwa Baba, muombe rehema kwa chochote kilichofanyika. Nyenyekea tu chini ya mkono wake ulio hodari. Tunaenda hatua kwa hatua. Cha kwanza ni kunyenyekea. Hata kuja asubuhi ya leo mahali hapa umenyenyekea kwa Bwana. Rimo ndorobosakata. Tunanyenyekea mbele zako Bwana. Tunanyenyekea mbele zako Jehova. Tunanyenyekea mbele zako Bwana. Nenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu. Rimondorobosata. Omba rehema kwa ajili yako mwenyewe. Omba rehema kwa ajili ya ndugu zako. Omba rehema kwa ajili ya nchi yako. Omba rehema kwa ajili ya kanisa. Omba rehema. Ropotono. Rimondorobosekete. Bwana, usituondolee rehema zako. Bwana, usituondolee rehema zako. Bwana, usituondolee huruma zako. Ni huruma zako zinatufanya tusiangamie. Ni huruma zako tu zinatufanya tuwe tulivyo. Ungehesabu makosa, nani angesimama Baba? Ungehesabu madhaifu yetu, nani angesimama Baba? Tumekukosea mara nyingi Bwana, tumetenda vibaya, tumetamka maneno yaliyotuhukumu wenyewe. Tunaomba rehema Baba. Roho siribito tolomondo limondolobokota. Ninatubu makosa yangu, ninatubu makosa ya ndugu zangu, ninatubu makosa ya wenzangu, ninatubu makosa rimondolobokotete limondoloboliondolobosita ya wazazi wetu waliotutangulia. Ninatubu Bwana, ninaomba rehema Baba. Rimondolobosokotenita orobondolobosirika. Ni huruma zako zinatufanya tuendelee mbele. Sio kwamba tumetenda mema sana, sio kwamba sisi ni wazuri sana. Mungu, naomba rehema, naomba rehema, tutakase kwa damu yako Yesu, tuoshe, tusafishe katika jina lako Yesu. Safisha watumishi wako wanaonena neno lako mahali hapa. Wengine wamekosea Bwana, tunaomba toba kwa ajili yao, tunaomba toba kwa ajili yetu. Rimo ndorobokotenika, damu yako ipite. Ninaomba toba kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mke wangu robokotenina. Ninaomba rehema kwa ajili ya familia nzima. Tumewaza vibaya, tumenena mabaya, tumechukiana, tumehuzuniana, tumesemana vibaya. Tusamehe. Wewe Sirini, wewe unasikia yote, hata tunayosema ndani ya moyo, wewe unajua yote, hata tunayowaza kichwani. Bwana, takasa, takasa kanisa lako, takasa madhabahu yako, takasa watumishi wako, takasa, takasa, takasa Baba, takasa, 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 takasa. Robo tekika, damu yako ipite, isafishe mioyo yetu, isafishe vinywa vyetu, isafishe tabia zetu. Tusikie Bwana, tusikie Yesu. Rimondorobokotelika, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, unatujua hata dhambi za sirini, unatujua hata kama wengine hawajui, wewe unajua tulichoongea, tulichowaza, wewe unajua, wewe unajua. Ribokotelisa usamondorobokote. Ndio maana akasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunanyenyekea mbele zako Bwana, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya kanisa letu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya mkoa wetu. Rimondorobota, tunatubu kwa ajili ya rais wetu, tunatubu kwa ajili ya mawaziri, tunatubu kwa ajili ya watendaji mbalimbali katika nchi yetu. Chochote kilichofanyika, walivyonyanyasa wajane, walivyonyanyasa yatima, walivyotaka rushwa kwa watu wenye uhitaji, Baba robote rimondorobota, samehe, samehe, samehe. Rimondorobokotelita, usiutazame uovu huo, itazame damu ya mwana kondoo. Rimondorobokotelinkalanda robosetelisa zomokotelikikata rimondorobokotelikata. Wewe ni mwingi wa rehema, usituondolee rehema, usituondolee fadhili, usituondolee Baba, usituondolee Yesu, usituondolee neema zako, usiondoe furaha, usiondoe kicheko, usiondoe neno lako mahali hapa Baba, Baba. Oh, rimonderesa zomonderemote, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Rimonderosa semeni ribosoromote koto ondorobokotenisa. Asante Bwana, asante Bwana, unatujua umbo letu, unatujua jinsi tulivyo. Karibu Roho Mtakatifu, tuhuishe tena. Karibu Roho Mtakatifu, tuinue tena. Karibu Roho Mtakatifu. Robo sinirita robokotenika darada rimondorobosakata rimondorobokotenika rimondorobosekita rimondo. Tunataka kuona uso wako, tunataka kuona uso wako, tunataka kuona uso wako. Unasema mkinitafuta uso, mkinitafuta uso, uso wa Bwana. Musa akasema siondoki hapa bila uso wa Mungu kuwa pamoja na mimi. Uso wako Bwana uwe kwetu, utuangalie, tukuone uso wako Bwana, uwepo wako Bwana tunautaka, utuongoze wewe, utuelekeze wewe, utupe njia wewe. Herebesito rimondorobosa. Uso wa Bwana unatafutwa, sura ya Mungu inatafutwa, sura ya Mungu inatafutwa, inatafutwa. Uso wako Bwana, uso wako Bwana, uso wako Bwana, uso wako Bwana usiondoke kwetu. Uso wako Bwana, nilalapo nikuone wewe, nikiwa kazini nikuone Yesu, ninapotembea njiani nikuone Bwana. Uso wako usiondoke kwangu, uso wako, uso wako, uso wako na utafuta Bwana.
Unamwangalia nani? Wengine wanaangalia mateso, wengine wanaangalia shida wanazopitia, wengine wanaangalia madeni yao, wengine wanaangalia magonjwa. Nataka nimuone Yesu, nataka nikuone Yesu, nataka niuone uso wake, nataka nione sura ya Mungu ndani ya kanisa. Lionekane sura ya Mungu, wasionekane watu, tuone uso wa Mungu, tusione watumishi, tumuone Mungu, tumuone Mungu. Arabasi, Risa, nikuone Baba, nikuone Yesu, nikuone wewe, nisijione nafsi yangu, nisijione mimi, nikuone Yesu, nikuone Yesu, nikuone Yesu. Oh, Raba, Robokotenisa, Robokotenika, nikuone wewe, nikuone wewe tu, nikuone uso wako, uso wako Bwana, uso wako, uso wako, uso wako, uso wako, uso wako, uso wako, uso wako ndani ya kanisa, uso wako kwenye nyumba zetu, Orobota, uso wako kwenye ndoa zetu, uso wako kwenye kazi zetu, uso wako, uso wako kwenye huduma zetu, uonekane wewe, uonekane wewe, uonekane wewe, uonekane wewe, uonekane wewe. Oh Baba, tumejitukuza sana, tumejionyesha sisi sana. Leo Baba, tunautafuta uso, tunautafuta uso, tunautafuta uso, uso wako Bwana. Musa akasema, siondoki hapa nisipouona uso wako, uso wako usipokwenda nami Baba, uso wako usipokwenda nami siondoki hapa, siondoki hapa. Nataka nikuone Yesu, nataka nikuone Yesu, nataka nikuone kwenye maisha yangu, nataka nikuone kwenye kazi yangu, nataka nikuone kwenye huduma yangu, nataka nikuone kwenye kazi yangu, nataka nikuone kwenye biashara yangu. Uso wako tunautafuta, tunautafuta Baba, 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 tumepoteza sura yako, tumepoteza sura yako, tumejifanyia mambo yetu wenyewe, tumefanya kwa njia zetu wenyewe. Leo tumegeuka, tunautafuta uso wako. Leo tumegeuka, tunatafuta sura yako. Leo tumegeuka, tunatafuta mapenzi yako. Leo tumegeuka, tunataka tuione unasema nini Bwana, unasema nini juu ya ndoa yangu, unasema nini juu ya watoto wangu. Nataka nikuone unavyoongea Baba, nataka nikuone unavyotamka Baba, nataka nikuone unavyonielekeza Yesu, nataka nikuone, nataka sura yako. Ribokopota, tumebadilishiwa sura, tumebadilishiwa sura, tumebadilishiwa sura. Nataka sura yako Baba, nataka sura yako Baba. Ukoje, ukoje, ukoje Baba? Nakutafuta wewe, mbona sioni sura yako ndani ya kanisa? Mbona sioni sura yako kwenye nyumba yangu? Mbona sioni sura yako kwenye huduma? Wewe ukoje? Wewe ukoje Yesu? Nataka nikuone ulivyo, nataka nione matendo yako, nataka nizione tabia zako, nataka nione uzuri wako, nataka nione wema wako, nataka nizione fadhili zako. Ziko wapi? Ziko wapi? Oh, Baba, Baba, kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu Rabakatenikata Genereta zopomonerota rimikomerosi zimekitanana robokoteliza rikata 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 robosa zoboteleka, ili tuione sura yako. Umesema tuziache njia zetu mbaya, tuziache njia zetu mbaya, njia zangu mbaya naziacha leo, naziacha. Ninataka njia zako Bwana, ninataka njia zako Yesu, njia zako ndio nazitaka. Mtakeni Bwana, mtakeni Bwana na njia zake, njia zake Bwana. Robokosekete robokote, na kuziacha njia zenu mbaya. Acha njia zako mbaya, acha hizo njia mbaya. Robokote, acha njia mbaya, acha njia mbaya. Njia gani mbaya ambazo unazifanya? Njia gani mbaya unazifanya? Baba, tunaacha, nakubali kuacha, nakubali kugeuka, naacha leo, naacha leo kusengenya watu, naacha leo kusema uongo, naacha leo, naacha leo kujisifu, naacha leo kujitukuza, naacha leo kiburi changu, naacha Baba, naacha, naacha madharau, naacha, naacha, naacha leo, naacha Baba, naacha, naacha njia zangu mbaya, naacha, naacha robokopokosete rimonorobosata ribosondorobota, mkiziacha njia zenu mbaya na kuziacha njia zenu mbaya, robokotelikata robotonokopote rimonorobosata zomondorobosete zimiketelikata robobokosekate ribondorobosata ribobokotelikata. Anasema basi nitasikia toka mbinguni. Oh Baba, anasikia sauti yako. Nasema anasikia saa hii, anasikia ropotonobokote. Saa hii Mungu anasikia, mbingu zimefunguka. Saa hii anasikia, mbingu zimefunguka. Amesamehe dhambi yako, anaiponya nchi yetu, anasamehe dhambi, anaponya nchi yetu. Amesikia maombi yako, amesikia kilio chako kwa ajili ya familia yako. Ropopopopopo, anza kusema kitu, Mungu anasikia saa hii. Nasema mbingu zimefunguka, anza kutamka kitu, anza kutamka kitu. Na kamasa soproposa, nasema mbingu zimefunguka. Kuna vitu vinaachiliwa, kuna vitu vinaachiliwa, kuna vitu vinaachiliwa kwenye ile familia, kuna vitu vinaachiliwa ndani ya kanisa, kuna vitu vinaachiliwa, huduma, karama, vipawa vinaachiliwa saa hii, vinaachiliwa saa hii. Wewe unayetaka neno la hekima, pokea. Wewe unayetaka neno la maarifa, chukua. Wewe unayetaka matendo ya miujiza, kamata. Wewe unayetaka kupambanua roho, chukua. Nasema mbingu zimeitika, mbingu zimefunguka, sauti ya Bwana inapita. Ropokotelisa robokotelikata lisabana. Pokea neema, pokea baraka, pokea ora. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Nasema wagonjwa wapokee uponyaji. Karama ya kuponya inapita, karama ya kuponya inapita. Wewe popote unaponisikia, uko nyumbani unaumwa, weka mkono juu mahali unapoumwa. Nasema kuna nguvu ya uponyaji inapita, kuna nguvu ya uponyaji inapita. Haiangalii uko wapi, haiangalii uko eneo gani, uko nyumbani unasikiliza redio, uko kanisani, tuko pamoja, unafuatilia YouTube au Facebook, hiyo nguvu iko vile vile, haijapunguka, haijapunguka. Naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, matendo ya miujiza, matendo ya miujiza yakatendeke kwako. Nasema leo utakutana na muujiza wako, yale ambayo ulikuwa uyatarajii yanaenda kutendeka. Kama shida yako ni pesa, muujiza wa pesa unakuja.
Nasema kama shida yako ni uponyaji, muujiza unakuja. Mungu sifa zake ni matendo ya miujiza yanapita, matendo ya miujiza, matendo ya miujiza. Nasema havitakuja kikawaida, vitakuja kimiujiza. Utasema hakika ni Bwana, hakika ni Bwana ametenda haya, hakika ni Bwana ametenda haya. Mambo yaliyoshindikana, mambo yasiyowezekana yakatendeke kwako, yakatendeke kwako. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite kwenye hilo teso, kwenye hiyo huzuni, mahali ulipokata tamaa, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Rapakata tatatata nokoposa rapapapapapa robokotete. Nasema Bwana anapita, Bwana anapita kwenye kanisa lake, Bwana anapita kwenye kanisa lake. Nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Chochote kutoka kuzimu lipua, chochote kutoka kuzimu toka kwenye maisha ya huyo mama, toka kwenye maisha ya huyo kaka. Achia, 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 achia maisha yake, achia, achia, nasema achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Nokoposa, wanapigwa, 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 wanapigwa. Chochote kutoka kuzimu, piga, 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 piga. Bwana yuko nzini, Bwana yuko nzini. Yesu ni ngazi inayopandisha malaika na kushuka. Yakobo aliona malaika wakipanda na kushuka. Yesu ni ngazi inayoleta malaika na kuwapandisha. Yesu ni ngazi. Yakobo aliona malaika wakipanda na kushuka. Leo wanakuja hao, wanapita, wanapita kuondoa mateso yako, kuondoa huzuni yako, kung'oa mapando yapakasikita ropotonorosete. Yesu ni ngazi, malaika wanapanda na kushuka. Yesu ni ngazi. Rikaposa rapapakazime odonobokotokototo. Yesu, Yesu, rimandorobos. Yesu, obata rimandorobos. Yakobo aliona ngazi kutoka mbinguni mpaka duniani, na juu ya hiyo ngazi malaika walikuwa wanapanda na kushuka. Yesu ndiyo hiyo ngazi tunapata mbinguni kupitia kwa Yesu.
Tunasema
Yesu,
Yesu takatifu sana Mungu wetu, Viva Yesu, Bwana wangu, Bwana wangu, tunakuhitaji wewe, sijaona kama wewe,
Yesu,
hakika
takatifu. Wewe unayetaka kumpokea Yesu saa hii ni wakati wako. Sema, Bwana Yesu, Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo Nimeokoka.
Shangilie Bwana kwa makofi. Yesu ni mwema. Achilia baraka na neema za Mungu kwa ajili yako wewe. Maombi uliyoyaomba sio ya kawaida, yanaenda kuponya nchi, yanaenda kuponya familia, yanaenda kuponya biashara, yanaenda kuponya kila kitu. Mungu alikuwa anakusubiri mtu wake aliyeitwa kwa jina lake, akimwita, akinyenyekea, hakika anaponya. Katika jina la Yesu, kila kitu kipone, kila kitu kipone katika jina la Yesu, kila kitu kipate neema kwenye maisha yako. Anza kuonyesha sura ya Mungu, anza kuonyesha sura ya Mungu. Kila uendako umwone Yesu, kila unapopita umwone Yesu. Ukienda kwenye biashara yako umwone Yesu, ukimwona mume wako umwone Yesu, ukimwona mke wako umwone Yesu, ukiona watoto wako umwone Yesu. Chochote utakachokiona awe ni Yesu. Umwone Yesu popote unapokwenda, umwone Yesu kila mahali. Yesu aonekane kila unapopita, Yesu aonekane kila unapokwenda. Kwenye ofisi yako muone Yesu, shambani kwako muone Yesu. Oh, Yesu akaonekane kila mahali unapokwenda. Robokopokosekita. Nabariki hayo matoleo, nabariki kila kitu ulicho nacho. Mungu akubariki utokapo na uingiapo, katika jina la Yesu. Nimemwona. Haleluya.
Uliyotenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile,.